Swali nikatoe zoezi, mfanye unitajie hivyo vitu kwenye daftari lako, nitasaisha mwenyewe kama nilivyo hapa. Piga makofi tena. Haya, la saba wakali bwana. La saba wakali bwana. Ah, amsobe msobe. Ah, amsobe msobe. Asante sana jamani, asante sana. Asante sana wanangu, asante sana. Asante sana wanangu, asante sana. Sana wanangu, asante sana. Cheza sana wanangu, nacheza sana.
Hii ni AyoTV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chinyumba, mwenzangu ni Cosmas Muririe, na leo tunaripoti kutokea katika shule ya msingi Mbagala Kuu mkoani Dar es Salaam. Kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuzungumza na Mwalimu Yusufu, ama wakati mwingine wengine wanamfahamu kwa jina la Mwalimu Mudi. Ni mwalimu ambaye ameonekana kushika headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ana trend kwa zile video zake ambazo amekuwa akijirekodi akiwa na wanafunzi kwenye shule. Wanafunzi ambao anawafundisha huwa anajirekodi akiwa anawafundisha kwa aina fulani tofauti na ile ambayo tumeizoea. Huwa anatumia vionjo mbalimbali kuwaburudisha kwa staili ya nyimbo, anaimba nao, anachekesha, anakuwa anawachekesha kidogo, lakini anacheza, ana dance kidogo, lakini mwisho wa siku lengo hasa ni kufanya wanafunzi wawe na mazingira rafiki kwake, kuwafanya wanafunzi wasio waoga wa kuogopa hata kuuliza swali darasani. Hiyo kwa mujibu wake, na anasema hii imemsaidia sana kuwa na urafiki na wanafunzi, na mara nyingi hata kile ambacho anawafundisha wanafunzi wao wanakielewa kwa nguvu. Kwa sasa anafundisha Serengeti kule mkoani Mara, lakini wakati huu yupo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya likizo yake, na hapa Mbagala Kuu ndipo ambapo alianza shughuli yake ya kufundisha kwa kujitolea mpaka pale ambapo ajira zilitoka na akapangiwa kwenda kule Mara. Kwa hiyo akiwa wakati wa likizo, na kuna wanafunzi hapa wanasoma masomo yale, wanafunzi ambao wana mitihani wanasoma kwa wakati wa likizo, basi walimu wakamwomba aweze kufundisha, kwa sababu hata wakati akiwa anajitolea alikuwa anafundisha vizuri sana, na hata walimu, wazazi na watu wengine walimpenda kwa kile ambacho alikuwa akifanya. Lakini nyuma ya kile ambacho kinaonekana usoni mwa watu kupitia Instagram account ya mwalimu huyu na kuna mitandao mbalimbali ya kijamii, kuna mengi makubwa ambayo tuna kila sababu ya kukufahamisha, na leo amekubali kushare na sisi. Miongoni mwa hayo ni pamoja na historia ya maisha yake na vile ambavyo alipitia magumu baada ya wazazi wake wote wawili kufariki wakati bado hajahitimu form 4. Maisha yalikuwa magumu na kuna wakati alikata kabisa tamaa ya kusonga mbele. Nimefurahi kuzungumza na wewe. Nimekuwa naona tu clip zako kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zinafurahisha, wakati mwingine unacheka, lakini unaona kabisa kuna wito hapo.
Ni kweli wito upo kabisa kwa 100% kabisa.
Tuambie kidogo kuhusu wewe ya Mwalimu Yusufu. Mwalimu Yusufu ni nani? Ulianzia wapi? Maisha yako kwa ujumla, umezaliwa wapi, umekulia wapi, umesomea wapi mpaka unafikia hatua ya kufika pale kuanza kazi rasmi ya ualimu?
Asante sana. Mimi bwana ni mzaliwa wa jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Nimekulia hapa mjini takriban mwaka 1989 mpaka sasa nimeenda mkoani, lakini elimu yangu Mwaka 1989 nimezaliwa.
Ulizaliwa 1989. Unasoma shule gani?
Ni shule niliyosoma ni hii hapa unaiona hapa. Shule niliyosoma ni hii hapa unaiona hapa ambayo ni Mbagala Kuu Primary School kuanzia mwaka 99 mpaka 2005 ndo nilimaliza elimu yangu ya darasa la saba hapa. Kwa baada ya kutoka hapa nikafaulu kuchaguliwa kwenda Tandika Sekondari ambapo nako nilianza 2006 mpaka 2009 nikamaliza form 4. Baada hapo nilikaa sana mtaani kwa changamoto kidogo, nilipata division 3 kwa ule mwaka ambao nilipata division 3 ilikuwa ni point 25. Na ufaulu wangu ulikuwa ni mzuri na ningeweza kufanikiwa kwenda advance, lakini kutokana na changamoto za wazee waliofariki na kipindi kile shule za advance zilikuwa chache, kwa kweli ikawa ni changamoto sana kwangu kwa sababu wazee walishafariki wote. Nikiangalia familia za wajomba zilikuwa na pesa kunipeleka hata private school, lakini wakati huo nilikuwa nikihangaika sana kwenda Wizara ya Elimu kwenda kuangalia basi hata marks zangu zile kwa yatima kwa division 3 25 kwa mwaka ule, huenda basi wangenipatia hata shule ya advance nikaonyesha maajabu, kwa sababu nimesoma kwa shida pia ningeonyesha maajabu fulani, huenda yani wasingeamini kilichotokea, sababu nilikuwa na hasira hata hivyo, lakini haikuwezekana.
Wazazi walifariki kabla ya mtihani.
Yani wazazi walifariki, mamangu alifariki 2008, baba alifariki 2001. Waliniacha nikiwa mdogo sana. Baba ameniacha nikiwa darasa la tatu, mama ameniacha nikiwa form 3. Kwa hiyo nikiwa bado nahitaji mahitaji ya kufundishwa na kusomeshwa kwa nguvu zote. Lakini hapo sasa ndo familia ikatelekezwa. Bahati nzuri mzee aliacha kidogo kajumba pale ndo ka save hivyo hivyo, nikipata hela na changa changa mpaka mwisho wa siku nikaona da mtaani nimefanya shughuli nyingi sana za kujifanyia, mfano kupaka paka rangi kwenye majumba, umeona, kwenda kuchora chora vitu mbalimbali ambavyo vinasababisha na sanaa. Muda mwingine kujitoa katika kazi nyingine, mfano kama hivi dance, muziki, nilikuwa nacheza muziki mtaani. Muda mwingine yani nilikuwa na deal na vitu vingi, kwenda kuuza samaki feri, umeona, ili vyote katika kujitafutia katika miaka hiyo, lakini bado nilikuwa na ndoto za kuendelea kielimu. Tena zaidi ya hapo nimejaribu Nilijaribu baada ya kupata visenti nikasoma private candidate form 5 na form 6. Ilikuwa pale Msimbazi pale. Nikasoma kwa combination za IGM. Nilisoma katikati lakini mambo hayakuwa mazuri. Pesa sikuwa nayo kuendelea. Kuna baadhi ya masomo nilikuwa nahitaji nisome, nahitaji ada kwa kujitolea kama private.
Sasa ulipofariki ulikuwa na nani ambaye anakulea?
Aliyekuwa ananilea kipindi hicho alikuwa ni mjomba wangu, lakini alikuwa mkoani Lindi na mama yangu, lakini hao wote walikuwa wanakaa pembezoni, kwa maana ni hawaji pale kuishi nyumbani, wanatutembelea tu, wanatuangalia vijana tunaishi vipi. Walikuwa karibu na sisi katika kutupa maarifa na jinsi ya kuishi katika hali ya uyatima. Yaani walitaka tukubali.
Mlikuwa ngapi?
Tupo wawili, mimi na mdogo wangu ambaye sasa hivi amemaliza chuo, yeye yuko amemaliza chuo, yuko mtaani, ametoka UDOM, amesoma uhasibu, umeona. Lakini sasa ndio kwenye harakati za kutafuta kujitafutia riziki na hapa na pale, huenda akajikwamua. Na mimi ndo nilikuwa mhamasishaji kwake. Kama kakake nimeweza kupata changamoto sana, ila mimi kuna kipindi nilijidhibiti nikasema sisomi mpaka yasome.
5 ukaanza tena kusoma private candidate na nini, lakini baadaye mambo yakawa sio mazuri.
Yani akashindikana. Ndo hapo sasa nikaamua kujiingiza kwenye swala la kusema ualimu. Lakini wakati huo nafanya hivyo vitu mtaani, nilikuwa nikifundisha pre-form 1, nilikuwa najitolea sasa kwenye vibanda hivi. Na nyumbani pia ilikuwa watoto wanakuja, da blaza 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 Yusuf, hebu tufundishe bwana. Nilikuwa na kidogo ni mwelevu. Pamoja na ufaulu wangu ulikuwa mdogo kutokana na changamoto, ila nilikuwa naweza kuwafundisha baadhi ya masomo, mfano kama mathematics, fizikia, umeona, mathematics, fizikia, umeona, pamoja na baadhi ya masomo nilikuwa muelewa sana. Yaani nilikuwa najitahidi sana shule zetu hizo za kata kidogo zilikuwa na changamoto za walimu. Kwa hata baadhi ya walimu walikuwa wanatupa ruksa kidogo bana, muda mwingine mjitafutie mwende mchikichini pale Kariakoo tunajisomea, umeona, tunapata idea. Kwa hiyo hiyo ndio ikanigea uzoefu wa kuona kumbe mimi nafaa kuwa hata mwalimu. Kama naweza vijana hapa mtaani wananiamini kwa kuwasomesha na wengine wakaenda advance tena zaidi ya mimi wakapanda juu. Kwa nini nisisomee taaluma na ikawa ni sehemu yangu ya maisha pia? Na kitu ambacho pia nilisha kukifikiria lakini sikuwekea mahesabu kwa sababu nilikuwa na vitu ambavyo navifikiria vikubwa. Mfano kusomea mambo ya engineer, umeona? Yani kuwa mtaalamu katika masuala mbalimbali labda ya kompyuta, umeona, umeme nini, yani vyote niliwaza vitu vingi sana. Lakini vilishindikana. Umeona? Nikasema basi kitu ambacho nafikiri ambacho kitanikomboa kwa haraka kutokana na jinsi changamoto nilizonazo, naamua kujiingiza kwenye swala kabisa la ualimu, kuwa mwalimu kweli kweli. 2009 nikajaribu kutafuta ualimu, sikufanikiwa. Na 10 ndo hapo ndo nikaja kuingia kwenye mambo ya private candidate. Na 13 nikampata bibi mmoja ambaye aliamua kunisaidia, ni rafiki yangu ambaye nimezaa naye sekondari. Bibi yake akamweza changamoto zangu, bwana, na rafiki yangu Yusufu, huyu Yusufu bwana inatakiwa aseme mwezeshe, maana ana ufaulu mzuri lakini ana changamoto, amefiwa na wazee wake, anahangaika, hana njia ya kufanya, anafanyeje? Bibi yule akaniita akaniambia, njoo kijana wangu. Niangalia akaona, mbona Max, mbona una vigezo vyote, ilikuwaje mpaka ukakosa? Nikawa sina jibu, lakini nilihangaika sana. Akasema basi naomba hizi barua zako nipatie, nipeleke pale wizarani, watakuchagua. Naamini. Na kweli majibu alipotoka hata sikuamini kama kwanza ningefanikiwa kusomea ualimu. Nilikuwa nisha give up tayari, yani nikasema da, maisha yangu mimi naenda kuwa ndo hivi tena. Nikasema subiri. Mama alivyoniambia, yule bibi alivyoniambia kwamba bwana naomba uende sasa chuo cha walimu, nimechaguliwa, hata sikuamini. Nikafurahi sana, brother zangu naye akaangazia matokeo akasema umefaulu dogo, nenda chuoni. Akanihusia sana, akaniambia dogo, kaishi maisha haya, wewe ni mtu wa ziki sana.
Zako gani sasa huyo?
Huyo ni brother zangu ambaye tumekutana upande wa kimamani, yani mama zetu wakubwa huko. Kuna brother zangu yupo ambaye naye kidogo alikuwa anatusimamia kidogo. Umeona? Basi akaniambia dogo kasome, unavyoenda kwa sifikiri chuo cha university, kile chuo cha ualimu Ilonga.
Kwa kana chuo gani?
Ilonga kiko Morogoro. Kile ni chuo ambacho kiko vizuri sana. Alafu bahati yake nilichopata bahati kile chuo, yani kinatoa taaluma ya ualimu standard kabisa, yani kiko vizuri kweli kweli. Mimi mwenyewe nilipofika pale nilikuwa kama kijana, mambo yangu haya nilisanda wenye lugha ya vijana, nilisanda, nilisalimu amri. Niliacha ujana wote nikasema kumbe walimu uko very complicated namna hii. Inabidi uwe mtaalamu kweli kweli. Ile uvaaji nini kushia, una shape kweli kweli. Hamna kipindi yani unakuta haujachika kama ni kama ukiwa kwenye mazingira ya kazi. Ni unajengwa kiualimu. Unidhamu wako, uwasilishaji wako material darasani na vile wanavyotufundisha, wanaleta walimu mbalimbali pale. Kuna walimu wa sanaa, pia kuna vipengele vibao, vipengele vya sanaa. Mimi sasa nijiingiza kwenye kipengele cha sanaa kwenye utangazaji. Nilikuwa mtangazaji mzuri tu wa habari za kuwasilisha habari kwa njia ya comedy na kero za wanachuo.
Hebu tangaza kidogo.
Pia ifuatayo ni habari kutoka chuo cha walimu Ilonga na mtangazaji wako naitwa Mwalimu Yusufu Mohamed Yusufu. Na habari ya leo ambayo tunazo hapa, hiyo ni sample nakupa katika utangazaji hapo kwa serious ndio.
Sawa sawa.
Lakini pia katika ule comedy nilikuwa nawasilisha jambo, mfano labda nataka niseme kunguni, naanza sasa kulipuka, najificha ndani ya wanachuo mwe, najificha ndani yao, naanza kusema hey, leo ndo leo jamani wanachuo. Hey, yani kuna mambo ajabu yamejitokeza sana. Mnafahamu niwaambie? Watu wanasikiza. Watu wanasikiza. Nataka niwaeleze, yani kuna vivampire vimetokeza, kuna vizombe vidogodogo, kuna vifankala visankala, yani huwezi amini, yani vinaeleaelea, sio bwenini, sio darasani, yani ukiviona tu pap unaweza ukazilai. Unajua vitu gani jamani hivyo? Watu wanakaa kimya wanacheka tu, si wengine. Niwaambie kimya, niwaambie jamani. Afu wakati huo unaonyesha facial flexion, yani unavyoniangalia kabisa unaona jamaa kweli ni comedy. Na mimi niwaambie jamani, si kingine, huyo ni bwana nani? Kunguni.
Sasa watu wanacheka sana, unaona? Kwa hiyo nilikuwa naweza kuwasilisha kwa njia nyingi. Umeona? Hiyo ndio ikanifanya niwe fans, nijulikane, nipate mafans wengi shule.
Kwa star pale chuo.
Nikawa star chuo kizima, watu jamaa huyu mara utafika mbali sana. Mkuu wa chuo akaniambia utafika mbali sana, jitahidi kipaji chako iko inaonekana una vitu vingi sana. Maana muda mwingine na rap, muda mwingine naimba. Umeona? Yani nakuwa tayari nimetengeneza kitu fulani. Na walioniibua ni wanachuo wenzangu walioniona kwamba wanafaa kuwa kwenye kitengo cha habari. Na pia walikuja walimu wa sanaa hapa kutoka Bagamoyo, wakatuibua kwenye chuo cha walimu. Kwa hiyo sasa hivi walimu kumbe tunapogundua mpaka sasa hivi wale walifikia walimu wa zamani ule wa kuhamasisha ukali ukali, sasa hivi umepitiliza. Vyuo vya walimu vyenyewe vimebadilika. Wanataka walimu wawe na sanaa pia, wawe wabunifu.
Hata vyuoni sasa mambo yako hivyo.
Yani yako hivyo sasa hivi. Na hata
Unafundisha unakula nondo, watu wanatoroka shuleni.
Yani sasa hivi vitu hakuna tena. Sasa hivi watu wanajenga urafiki.
Changamsha changamsha na
Uchangamshe kidogo kama unavyoona darasani pale anavyofanya, umeona? Yani somo langu mimi la science ni gumu, lakini ugumu wake watu wanasema ugumu unakuaje? Ugumu ni mwalimu mwenyewe, jinsi unavyofanya wanafunzi kuwasilisha, yani darasa lako unaliwasilishaje yale maarifa na ujuzi unawapaje, umeona? Sasa mimi natumia ubunifu wangu na sanaa yangu na ufundishaji wangu ambao nao na ucheshi wangu na ukarimu wangu, watoto wanipende na waelewe somo kwa njia tofauti, wanashika kwa njia hizo za nyimbo, umeona? Na vile ninavyowahandle peke yake watoto wanakuwa tayari kupokea, wako huru kuuliza, umeona?